Palikuwa na mtu mmoja
Jina lake aitwaye Lazaro,
aliishi katika kijiji
cha Bethania, pamoja na dada zake.
Hao dada zake walitumwa ujumbe
kwa Yesu kumwambia Lazaro ni mgonjwa.
Lakini Bwana Yesu alipopata habari,
alisema ugonjwa huu haujaleta kifo,
bali umetokea ili kudhihirisha
utukufu wa Mungu, yeye aliye juu.
Palikuwa na mtu mmoja
Jina lake aitwaye Lazaro,
aliishi katika kijiji
cha Bethania, pamoja na dada zake.
Hao dada zake walitumwa ujumbe
kwa Yesu kumwambia Lazaro ni mgonjwa.
Lakini Bwana Yesu alipopata habari,
alisema ugonjwa huu haujaleta kifo,
bali umetokea ili kudhihirisha
utukufu wa Mungu, yeye aliye juu.
Hakuna mwingine aliye kama Yesu, hakuna mwingine aliye kama Yesu. Yeye ndiye alipenda tuwepo dunia, yeye ndiye ataamua tutoweke dunia. Yeye ndiye alipenda tuwepo dunia, yeye ndiye ataamua tutoweke dunia. Mwamini yeye tu upate uzima, mwamini yeye tu upate uzima, mwamini yeye tu upate uzima, mwamini yeye, uwe kondoo na malisho yake.
Sisi hapa tunaimba yeah, Yesu. Tunasema Yesu ni ufufuo, anafufua roho, anafufua mwili pia. Oh Yesu, Yesu, ah. Tazama alimfufua Lazaro Yesu, hata leo Yesu anafufua. Yesu, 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 hata leo Yesu anafufua Baba, ukiamini anatenda, aweza kufufua hata kalama na vipawa Mesia. Yesu ni ufufuo na ukombozi wetu. Yesu, Yesu ni ukombozi. Ah.
Yesu ni ufufuo na uzima.
Mariamu alipomuona Tazama Mariamu.
Akafadhaika sana.
Mariamu alipomuona Yesu
Aliinama chini kwa heshima.
Akasema, "E Bwana, ungalikuwa hapa,
ndugu yangu asingelikufa."
Bwana akamtazama Mariamu.
Akafadhaika sana.
Sisi hapa tunaimba, yeah, Yesu. Tunasema Yesu ni ufufuo, anafufua roho, anafufua mwili pia. Oh, Yesu, Yesu, ah. Tazama alimfufua Lazaro Yesu, hata leo Yesu anafufua. Yesu, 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 hata leo Yesu anafufua Baba, ukiamini anatenda, aweza kufufua hata kalama na vipawa Mesia.